Au niende wapi?
Asante sana kwa maswali mazuri. Asante Mama Yasir. Ni kweli watoto wetu hasa wa sasa hivi waliozaliwa kizazi cha sayansi na teknolojia wanaona vitu vingi, wanatamani kuwa watu wa aina tofauti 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 na sisi tulivyosoma tulikuwa tunajua kusoma vitu vitatu vinne vitano, lakini sasa hivi kila taaluma itakulipa kutokana na wewe ulivyo creative.
Kina Gen Z hao.
Mfano mimi kitaaluma nilisoma kama physiotherapist, lakini leo mimi ni mwanasiasa. Kwa hiyo kuna yale mapana ya kupata elimu ambayo itakuwezesha kufit sehemu yoyote kutokana na ule uwezo wako wewe. Ile basic tunampa nini huyu mtoto, ili sasa anapoamua yeye sasa kubranch kwenda kwenye sehemu fulani na kujikita kule, aende akaongezeke, akaflourish, na mazingira pia yawe ya kumwezesha afanye vile.
Sasa.
Kama mtoto ameamua kuwa mwanamuziki, basi apate mazingira ambayo huo muziki utamlipa. Atakuwa na mazingira ambayo anaweza kuwa creative, anaweza kutumia muziki kujenga wengine na kuishi maisha yake yeye na kuneemeka na kuweka ugali mezani kwa watoto wake. Lakini pia watoto wanatakiwa kuwa guided. Mimi Mama Yasir siamini kwamba tuwaachie tu wafanye kila kitu wanacho wanaweza. Wanatakiwa kuwa guided kwa sababu mtu aliyekutangulia kuona mbele ameona mengi na anaweza akajua, pamoja na kuachia creativity, kuachia wanachokitaka moyoni, lakini pia kuweza kuwajenga na kuwa guide. Sehemu nyingine watoto wanapewa kabisa yale madarasa ya professional development. Unataka kuwa nani? Okay, mimi nataka kuwa mwanamuziki, pita huku, pita huku, wajue wanamuziki tofauti tofauti waliofanikiwa, walioanguka, mambo gani yanawazuia wasifanikiwe vizuri na taaluma nyingine nyingine zote. Lakini pia kujiunga chama cha ACT Wazalendo. Sisi sasa hivi tumekumbatia dijitali, tuko kwenye mitandao yote na tunasajili wanachama kwa kupitia mfumo unaitwa ACT Kiganjani. Pale mtu alipo anafata ofisi ya chama, lakini akikutana na mwanachama yoyote mwenye app inayoitwa ACT Kiganjani anaweza kumsajili.
Kwa hiyo anaweza kuidownload mwenyewe pia hiyo app au?
Sijajua akidownload mwenyewe hataweza kujiunga.
Kwa sababu sio member tayari.
Sio memba, lakini anaweza, inategemea yuko eneo gani. Tuna ofisi zetu kila mkoa Tanzania, kila wilaya, kila jimbo, almost karibia kila kata, tupo.
Oh. Okay.
Na akienda kwenye mitandao yetu ya jamii atapata watu ambao watamjibu swali lake na kumwambia aende wapi kutokana na mwongozo, kutokana na eneo alilopo.
Watampa mwongozo. Okay, asante sana.
Karibu sana ACT Wazalendo.
Asante sana.
Mheshimiwa Dorothy, kwenye element ya ajira tunaongea sana kuhusiana na ajira, na ajira ni changamoto sana kubwa. ACT Wazalendo, ni kitu gani mtafanya ili kuleta tija na unafuu katika changamoto wanaopitia vijana kwenye ishu ya ajira?
Asante sana. Sisi ACT Wazalendo tangia kuanzishwa kwetu tumekuwa tukiamini na tukisukuma ajenda ya ajira. Na sisi ilani yetu inasema kwamba tutawezesha zile sekta ambazo zinatoa ajira nyingi: kilimo, ufugaji, uvuvi. Tutawezesha kwa kuwekeza kwenye hizo sekta, sio kuwekeza tu, kuhakikisha hizo sekta, kwa mfano kilimo, inafungamanishwa na viwanda ili ule mnyororo wa zao uzalishe, utoe ajira na uongeze thamani kwenye ile bidhaa, tupate kile kitu cha mwisho bora na kifanyike hapa nchini. Kwa hiyo hiyo itatuletea ajira, lakini pia tutawekeza kwenye nguvu kazi. Hili ni taifa la vijana. 70% ya Watanzania wako chini ya miaka 35. Tunatakiwa tuione uwezo na potential ya hilo kundi. Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo, sera yetu nyingine ni sera kuhusu hifadhi ya jamii. Tunataka kila Mtanzania miaka 18 na kuendelea ambaye yuko kwenye ajira rasmi na isiyokuwa rasmi aweze kuwekeza kidogo kwenye hifadhi ya jamii kutokana na kile anachopata kwa mwezi, bila kujali kama ni mwajiriwa rasmi au yuko kwenye sekta isiyo rasmi. Na tunataka tukipata fedha hizi kupitia mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wote zitumike kama gurudumu kwanza la kukopesha, kutoa mitaji kwa vijana wale ambao wako kwenye ajira zisizo rasmi, kuweka mifumo bora ya kuhakikisha kwamba sekta hizi zitaendelea kukua, Na zile ambazo tayari ni rasmi zitaendelea kuongeza ajira ya kuajiri vijana wengine.
Hifadhi ya jamii kwa maana kwamba labda kama let's say NSSF, PSSF.
NSSF,
Sasa huoni kama ni vile ni kama ni kukamua ndama maziwa? Yaani mtu bado hajastawi, hajaimarika na bado ameshaanza kuchangia.
Sio kukamua ndama, ndio tunasema hivi, huyu mtu atawekeza kutokana na kipato chake. Boda boda anapata, tunasema labda huyu aweke minimum. Tumetenganisha Watanzania kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale ambao tayari wako kwenye ajira rasmi, wanapata mshahara kila mwezi, wale wanachangia kwenye hizo hifadhi za jamii. Kundi la pili ni wale ambao wako kwenye ajira isiyo rasmi, ambao ni wengi, milioni 7 na kidogo, ambaye kuna fedha anapata, tunataka achangie shilingi 20,000 tu kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii kila mwezi.
Wengi mno. Kila mwezi.
Na ili kumhamasisha kama incentive, serikali itoe 10,000 ili afikie shilingi 30,000 kila mwezi.
Umeshaongea na hao watu?
Watu milioni 7 tumeongea nao na tunafanya utafiti, tunaongea nao mtaani na tunafanya utafiti.
Umeongea nao mtaani huko?
Kundi la tatu
Kundi la tatu ni wale ambao wako chini ya mstari wa umaskini ambao hawataweza kuchangia. Hiyo tunasema serikali iwachangie. Kila mtu abebwe kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wote. Maana yake ni nini? Kwanza tutakuwa na fedha nyingi kutokana na kuongeza kundi kubwa la watu ambao hawa walikuwa wametupwa nje kwa sababu hawako kwenye ajira rasmi, watakuwa wanachangia. Kwa hiyo tutakuwa tuna mfuko mmoja mkubwa, watu wengi tunawekeza.
ambapo lazima uwe mwanachama ili uweze kupata ile mikopo.
Yes. Kumbuka tulivyoweka hawa watu wa Tanzania katika makundi matatu, hakuna ambaye atashindwa kuwa mwanachama, kwa sababu ili kundi la pili utawekeza jinsi unavyopata kwa uwezo wako.
Inakuwa kama benefits. Ndio. Okay. Ndio.
Kama unapata more than that, hiyo 30 ni kwa kiwango cha chini, 20,000 wewe, 10,000 serikali, ni kwa kiwango cha chini. Lile kundi lingine ni wale ambao hawawezi kabisa. Kwa hiyo kila mtu atakuwa taken on board. Faida ya kwanza, tutakuwa na fedha nyingi kwenye mfuko wetu wa hifadhi ya jamii. Fedha hizi zitatumika kama gurudumu la kuleta maendeleo, kuwekeza, kukopesha. Na sisi hata hizi fedha ambazo zinatolewa mikopo kwenye halmashauri, sisi tunasema ziwekwe kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii, kwa sababu kila mtu atakuwa kwenye huu mfumo, ili tujue katika wilaya X wako wangapi, ni vijana gani wanataka ajira, wanataka kuwezeshwa kwenye masuala gani, wakopeshwe kwa mfumo ule, kwa sababu kumbuka tayari una wewe unaweka. Swala la pili, masuala kama fao la afya, itakuwa ni fao la afya sasa kwa wote, kwamba kila mtu anachangia kwa uwezo wake, lakini atahudumiwa kutokana na shida yake.
Tofauti na pesa hizi hapa, tofauti na pesa hizi hapa za jamii.
Tutachukua 20% ya kinachochangiwa kwenye hifadhi ya jamii, tutakipeleka kwenye mfuko wa bima afya.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu atakuwa amekuwa kata. Swala la tatu, fedha hizi pia zitatumika na tutakuwa na fao la kukinga wafanyabiashara, mafao ya majanga, wakulima, labda mtu amepanda mazao yake, mvua imenyesha, yamezolewa, anarudi wapi? Nani anajua kwamba huyu? Kwa hiyo tutakuwa na namna ya kuwakinga, kuweka kama bima ya hao wafanyabiashara, bima ya wakulima, bima ya wafanyabiashara ndogo ndogo, ili waweze kukingwa pale anapotokea majanga mbalimbali. Lakini na fao lingine la tatu, la nne, ambalo kutakuwa na uwezo sasa kama taifa kwamba wazee wote, watu watapofika umri ambao hawawezi tena kufanya kazi, watakuwa na hakika ya kupata hifadhi ya jamii, kupata pension ya uzeeni.
Okay.
Na maswali mengi sana lakini
Najua nimekuona unatiririsha tu hapo maswali na kuona sana.
Karibu sana.
Lakini inabidi kwanza tuende kwenye sports countdown alafu tupitie magazeti kidogo kwenye soma hiyo.
That's right.
Ila kabla ya yote kuna mdau hapa na la kwake, naomba mheshimiwa aweze kumsikiliza.
Imekuwa changamoto kwa vijana.